Uchumi wa nchi unajengwa na sekta za uchumi, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, sekta ya mifugo.
Akiwa katika ziara ya siku moja mkoani Iringa katika kiwanda cha utengenezaji wa bidhaa za maziwa cha Asas Dairy Company Limited, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tixon Nzunda amesema kwa kuanzia serikali imekusudia kuongeza msukumo wa kibajeti katika sekta ya mifugo na hivyo kuziagiza halmashauri nchini kuweka nguvu kubwa katika kuziimarisha sekta za uzalishaji kama ufugaji na kilimo.
Mamlaka za serikali za mitaa zimewatelekeza maafisa mifugo. Sekta za uzalishaji mali hazipewi msukumo wa kutosha kibajeti na hawawezeshwi watendaji wa sekta ya mifugo kufanya kazi zao. Kwa hiyo kwa kuanzia ile 20% wanaokusanya kwenye yale mapato yanayotokana na mifugo, kilimo na uvuvi, lazima yarudi kwenye sekta hizi kutengeneza mashamba darasa ya malisho, kutengeneza, kuwawezesha maafisa mifugo kufanya kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha maziwa cha Asas Dairy Company Limited Ahmed Abri Asas ameiomba serikali kuendelea na mpango wa kuvilinda viwanda vya ndani, huku akiwataka wananchi kuendelea kutoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi.
Na niwaombe pia wananchi wapende kutumia bidhaa za ndani, sio serikali tu, hata nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa ni mabalozi wetu wa kuwaomba Watanzania wapende kutumia sio bidhaa za maziwa, bidhaa zote. Tunaona sasa hivi ukienda masupermarket, bidhaa nyingi za Kitanzania zinazalishwa hapa hapa ndani na kwa kushirikiana na TBS vimekuwa na viwango vikubwa sana vya ubora kuanzia uzalishaji, packaging. Tuwaombe Watanzania waondoe dhana kwamba bidhaa ya nje ndio ina ubora, lakini sisi hapa hapa ndani tunaweza kutengeneza bidhaa yenye kiwango cha juu.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.